Tunapokaribia kufunga pazia la mkutano wetu huu wa kihistoria, mkutano wa saba wa kimataifa wa miji salama na nafasi salama kwa wote, ninasimama mbele yenu nikiwa na hisia za shukurani, matumaini na kujivunia kwa ujio wenu wote katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa muda wa siku tatu zilizopita, tumeshuhudia sio tu ubadilishanaji wa maarifa, bali pia uthibitisho wa dhamira yenu ya pamoja ya kujenga dunia ambayo wanawake na wasichana wanaweza kuishi, kufanya kazi na kushiriki maisha ya umma bila ya hofu na vurugu. Mkutano huu ambao umefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, umekuwa wa kufana sana, ambapo Mheshimiwa Rais ameeleza jinsi serikali ya Zanzibar ilivyotekeleza kwa vitendo ajenda ya Beijing 30 na pia ametoa ahadi kubwa ya kutekeleza maazimio ya mkutano huu muhimu. Wageni wetu wapendwa, katika mkutano huu tumeshuhudia mambo muhimu yafuatayo: ushiriki wa ngazi za juu kutoka kwa mawaziri, mamea, makatibu wakuu, mashirika ya Umoja wa Mataifa na viongozi wa miji kutoka katika zaidi ya nchi 20. Majadiliano ya vitendo kutoka mabara ya Afrika, Asia, Ulaya na Marekani ya Kusini kuhusu utekelezaji wa sera ya mipango ya kuunda miji salama. Ushiriki wenye nguvu kutoka kwa viongozi wa jamii, wanawake na vijana uliotoa changamoto halisi kwa viongozi wa kisera. Ziara za kijamii ambazo zimeonyesha hali halisi ya masoko katika biashara za mwani zinazofanywa na wanawake hapa Zanzibar na jamii zinazopambana kila siku kuhakikisha usalama wa wanawake na wasichana. Na zaidi ya yote, makubaliano ya pamoja juu ya njia ya kuingiza masuala ya usalama wa kijinsia katika mipango ya maendeleo ya miji, bajeti na sera za kimataifa na za kitaifa katika serikali za mitaa. Zanzibar inajivunia kuwa mwenyeji mwenza wa mkutano huu pamoja na UN Women. Hili ni tukio la kihistoria linaloashiria sio tu uongozi bora bali pia hatua madhubuti katika safari ya kuhakikisha usawa wa kijinsia, kimaumbile na kauli mbiu ya mkutano huu ikiwa ni miji jumuishi, nafasi salama, kuimarisha ahadi kwa mustakabali usio na vurugu kwa wanawake na wasichana.